Wapo wanasimba wengi sana, uelewa wao ni mdogo. Tunapokuwa tunawaambia vitu wanatubishia. Umeelewa bwana? Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikipiga kelele sana. Nawaambia miongoni mwa viumbe ambao hawana siri ni mbuzi. Ndani ya lile gari mbuzi kaona isiwe tabu, kapaza sauti yake. Watu wakasikika wanasikia bana, vipi kuna nini? Kuja kuangalia kuna mbuzi. Sasa huu ni uwanja wa taifa, serikali imetumia gharama kubwa. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu ametia hela nyingi mule ndani. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wanaidhihirishia wazi serikali yetu kwamba ni waharibifu wa miundombinu ya serikali ni pamoja na Simba, kwa sababu mwanzo waling'oa viti, serikali kaingia hasara. Safari hii wanaingiza tena na mbuzi wakale majani ya taifa. Kwa nini CAF wasitufungie? Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wanalitia hasara taifa hili ni Simba. Kwa hiyo anapojitokeza Ahmed Ally anasema kwamba ni kweli tulikuja na mbuzi, tulikuja na vibabu vifupi, kibabu kina jezi imeandikwa Mpanzu, yuko sahihi. Kwa hiyo hii inarahisisha. Kwa hiyo wale bodi ya ligi wajitathmini kwamba ndo watu wanaofuga maradhi. Wewe unavyowafuga hawa watu, watoto wako, mtoto sio mmoja. Kwa hiyo tunachowaambia sisi bodi ya ligi kwamba mnachokifanya sio sahihi. Umeelewa? Huruma sio malezi. Unapofanya hii huruma kuwa malezi, unamharibu huyu mtoto. Leo hii Simba mimi nadiriki kusema ndio timu pekee ambayo imefanya mpaka TFF na bodi ya ligi wamekuwa na njaa.
Kwa nini unasema hivyo?
TFF wana njaa, nakwambia kweli, na bodi ya ligi mpaka mwezi unakwisha wa Ramadhani hata kufuturisha watu hamna.
Ulitaka wafutulishe?